E bwana, Maimartha hajakomea kutoa stori ya maneno tupu kuhusiana na jana Wema Sepetu kufanya baby shower. Jana Wema Sepetu kufanya baby shower. Ameposti hapa video ambayo inaonyesha kweli bwana Wema Sepetu kafanya baby shower siku ya jana na ujauzito upo tena mkubwa kweli kweli wa kutosha. Unaweza ukamwona hapo Wema Sepetu anaonekana kwa uzuri kabisa, mimba kama yote, mimba kama yote. Hongera sana kwako Wema Sepetu, hongera sana kwako Whozu. Na hongera sana pia kwa Maimartha kwa kuweza kutujuza hii habari nzito. Nimetoka kuletea Maimartha aliandika kuwa siku ya jana jamani, Wema Sepetu alifanya baby shower, watu wakabisha, wengine wakasema oh, imeshakuwa ni maneno maneno tu, mbona hatuioni hiyo mimba na nini. Haya yapo Maimartha bwana akaweza kuposti video ambayo ikionyesha Wema Sepetu tumbo lake kwa mara ya kwanza. Tumbo la Wema Sepetu tunaliona mara ya kwanza, tuliona ile ilikuwa ni ultrasound, lakini sasa hivi hii ni ujauzito wenyewe. Haya, so Maimartha akaandika kuwa siku ya jana kwenye baby shower ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, video inaonyesha akiwa na marafiki zake wakifurahi jambo lao. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Mungu aitwe Mungu, Allah Allah Karim. Wallahi da raha nasikia mimi, alhamdulillah. Huyu anasema kwamba Tanzania imefurahi sana, Allah amtunze na amtunzie uzao wake. Huyu anasema me too. Mai, wewe umbea wako umepita viwango, kesho tukupe behewa moja la SGR uishi nalo peke yako. Huyu akaja akasema dadeki apewe la biashara. Huyu akaja akasema ewa, hakuna wa kumzidi katika nchi hii. Maimartha mwenyewe akaja akasema tajiri ni sifa na utukufu tunazirudisha kwa Mungu. Tajiri ni sifa na utukufu tunazirudisha kwa Mungu. Haya, huyu akaja akasema hadi raha jamani. Huyu akaja akasema jamani jamani Whozu, kwa sababu kwamba ila wanaume wa Kichaga, kwa sababu kwamba tayari kabisa wapambanaji kwa kila kitu. Huyu anasema Mungu huyu jamani, kwa sababu kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi afike salama ya Rabbi, amen. Huyu anasema amen, kwa sababu kwamba I'm so excited, kwa sababu kwamba mashallah mashallah, mpaka nimesisimuka mwili wangu mashallah. Huyu anasema kwamba mimi sasa mpaka machozi amenitoka, Allah mvushe salama, amkinge na kila baya. Huyu anasema kwamba Mungu amsaidie jamani, maana alitukana matusi ya kila aina, kwa sababu kwamba nimejisikia mpaka kulia, Mungu huyu jamani, kwa sababu kwamba Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Huyu anasema kuwa mashallah, anasema Whozu watukana wanaume wote wa Wema Sepetu. Huyu anasema kwamba kwa kupandikiza au na wao walikuwa hawajaamua tu. Huyu akaja akasema una uhakika wamepandikiza? Sasa kwamba ila waja bwana. Huyu anasema Mungu ni mwema sana na humpa kila mtu kwa wakati wake alopanga. Huyu anasema mashallah, akaweka maimoja makopa. Huyu anasema ilikuwa private, why umeiweka public damai? Anyway, hongera zake jamani. Huyu anasema I'm so happy for her. Ni maombi yangu kila mwanamke anayetamani kuwa na mama na iwe kama anavyoamini. Mungu amjibu kwa wakati wake. Hakika hakuna kama Mungu. What God cannot do does not exist. To my babies. Mnajijua, Mungu awape kicheko kama alivyofanya kwa Sara. Huyu anasema amen. Huyu anasema kuwa ila marafiki zetu wa unawaamini, unasema private party, wao wanarekodi kisiri, wanamtumia Mai. Huyu anasema ndo ujue marafiki ni mbwa. Huyu akaja akasema da. Huyu anasema Mungu ni mkubwa sana nyie. Anasema sana tu. Whozu afanyiwe komnio uwanja wa Taifa. Huyu akaja akasema mdogo wangu. Huyu akasema kwamba alafu koksi bwana. Watu wamecheka kweli kweli hapa. Haya. Huyu anasema kwamba mashallah, Allah jamani, nimefurahi mno. Oh, Mungu amjalie. Kwa sababu kwamba kwa namna Wema ametukanwa huko mitandaoni, natamani angetulia tuone picha amejifungua tayari.
Huyu anasema kwamba alitulia sana tu, ila watu alowaamini ndo wamevujisha. Kwa sababu kwamba hata hii sherehe haikuwa na umuhimu, imagine hata anasema kwamba imagine kama mtu ana kurekodi kwa siri, hashindwi kukuwekea sumu. Hashindwi kukuwekea sumu. Yeye anasema kwamba Allahumma bariki. Anasema kwamba nimefurahi sana mpaka nimelia warahi. Huyu anasema kwamba ila wakati wa Mungu. Huyu anasema ni wakati sahihi sana, ni wakati sahihi mno. Huyu akaja akasema humu wote watakuwa wali kuwa wanalia kwa furaha. Huyu anasema yani mimi nahisi ndo kwanza machozi ananitoka mno. Huyu anasema kwamba kweli Mungu anakupa kwa wakati wote. Anasema waliopo hapo wanafurahi juu yake, Mungu ni mkuu. Huyu anasema wapenda kulia tushalia, nilijua niko mwenyewe. Huyu anasema na wamekuwa wakimpa moyo siku zote. Huyu anasema kwamba na wanga pia hawakosekani hapo. Kwa sababu kwamba mimi chozi anamwagika tu Wema jamani. Huyu akaja akasema yani I said yani nyie acheni tu Mungu huyu. God did for her. Hakika ni mwema. Huyu anasema hakika finally yo hadi napata goosebumps. Anasema hakuna gumu kwa Mungu. Na wakati wake ni sahihi. Mungu amsimamie Wema wetu. Happy for her. Anasema mashallah, jamani Whozu uje na kwangu please. Kaweka emoji ya makopa. Watu hapa wamecheka kweli kweli. So hapa anasema eti Whozu aende na kwake, aka mpatie pia ujauzito. Anasema mwaka huu Mungu anatuona wengi, sifa na utukufu ni zake. Huyo anasema hakika da, ila Mungu hawahi wala hachelewi. Anasema kweli Mungu hamtupi mja wake, hakuna mwanamke mgumba. Huyo anasema ilishaandikwa, hakutakuwa na mgumba. Huyo akaja akasema hakuna, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu.